Ulikuwa na maono mazuri, alafu shetani anakuja na ndoto mbaya analeta, unaona maskeleton imeingia ndani ya mwili wako. Ukiamuka unasema ni ndoto, si mimi. Nakemea, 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 nakemea. Je, uko na nguvu ya kuikemea? Unaweza kuitoa? Kisha unaanza kukonda, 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 kukonda. Kumbuka ilikuwa ndoto tu. Afya yako imeharibika, unakonda skeleton. Mwingine sasa anaota ndoto usiku, anaota ndoto anakula, mchana ana appetite, anaonja chakula kidogo, mwili huu. Sasa unaishi maisha mabaya kwa sababu ya ndoto uliyoota. Achana nayo hapo. Kwa sababu ya ndoto uliyoota na haukuwa na mtu wa kutafsiria, na uliota ndoto ukinyonyesha, sasa titi limefura, haujui, unaenda upimwe huku, upimwe huku, mpaka kansa ikue, ndio madaktari wakuambie sasa tumetambua ni nini, ni kansa. Lakini kansa ilikukamata siku ile ulikuwa unanyonyesha. Hiyo ndio siku roho ya kansa iliingia, sio hii ambao madaktari wamekwambia. Ah, ah. Nani ametoka Kisii, Keroka, Nyamache, Ogembo? Wanaotanga ndoto wakiwa ndani ya miwa ama wanakula, alafu inakwamia wapi? Hapa. Hata yako si unasikia huyu ako na yake tanda tu.
2000, 2023.
2023.
Yo, niliamka asubuhi kumeza mate nikashindwa, kumbe kitu kiko hapa. Nikaenda sitting room, nikaona Mungu wangu, nimelala vizuri, mbona nikaamka, nikaenda kwa bwanangu namuita asikii, namfanya hivi ni nini, nashindwa hata kumeza mate, nimeshindwa. Nimekamatwa hapa, nikasema Jesus Christ, kusema Jesus Christ, hiyo kitu nikasikia ikianguka huko pole pole. Sasa vile nimekuja kutambua mahubiri yako Pastor, nikaanza kusikia hapa vibaya, nikakumbuka Pastor anasema ukiota hivyo ama ukiona hivyo ni nyama umelishwa. Nikasema ishindwe katika
Umeungua.
Pressure niko nayo, nikienda napimwa iko mara haiko kitu. Siku moja
Bwana Yesu asifiwe. Unafikiria ako na pressure? Hizo zinaitwa accompaniment. Umekatazwa?
Nilikuwa nimeketi hivi vile ulisema pale, vile unahubiri hivi, kausingizi kakanipitishia kidogo kwa kiti, nikaambiwa wewe wafikiri uko na pressure, hauna pressure, hauna pressure, hauna pressure, tafuta pastor akuombee wewe, hiyo si pressure.
Aliambiwa kwa ndoto na mimi namwambia saizi. Si eti ako na ngoja sasa. Si pressure. Hata wengine wako kule si magonjwa. Yani magonjwa. Okay. Si ungoja. Mimi nikienda crusade naendanga na team. Accompaniment. Nani wananipeleka? Yaani wewe unapelekwa na asthma, unapelekwa na pressure, unapelekwa na diabetes. Yaani unatembea. Ile kitu ilikugonga ni kansa, lakini itatembea peke yake? Hapana. Maumivu ya kichwa, maumivu ya koo, hakuna mate inaingia, accompaniment. Kifua, accompaniment. Arthritis. Mauti haiwezi kuja peke yake, ni lazima ije na mjomba, ije na dadake mdogo. Ukitibu pressure bado umesahau hii. Ukitibu mgongo bado umesahau gani? Inalipuka pesa, inalipuka pa stage 3 ama stage 4. Unabaki pressure hakuna, hizo zingine hakuna. Kwanza imekupa mshtuko. Unaogopa nini?
Ukilala unaona majeneza, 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 majeneza. Wewe unafikiria ni majeneza. Ah. Uko na tatizo moja imekusanya matatizo mengine. Inakaa kama blouse, skati, viatu, socks, nywele za kubandika za uongo na za kusuka. Bwana Yesu asifiwe. Accompaniment. Vipuli, niliwaambia ukitaka kujua kama mwanamke ni mrembo, mtoe hizo vitu vyote ako nazo. Hiyo nywele nyingine, vipuli mpaka hizi, alafu muoshe kichwa. Akiamuka ukiwa unampenda, muoe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa washakamatwa, walikamatwa kwa ndoto. Unasikia yule mama mpaka anaambiwa, wewe hii yako si pressure, tafuta pastor akuombee. Lakini sasa kwa sababu wewe unachukia mapastors wanaofungua watu, siendi huko, heri niende hospitalini, wanakula pesa zetu bure. Bishop wako amekula pesa zako mpaka ukafilisika, unafikiria huku pia unaliwa pesa. Huko kwa kikundi cha wamama wa mchango, viongozi wa mchango, nguzo wa kanisa, miguu ya kanisa. Nitawapa nafasi mtaongea. Nimebakisha dakika 15 ya kweli, sio ya mwinjilisti. Mwinjilisti akikwambia dakika 15, hiyo ni masaa 5. Bwana Yesu asifiwe. Mnasaidika lakini. Yaani umepigwa na kitu kimoja. Umeona tu nani ako na kipochi? Wallet. Wallet. Umeona kijana mwingine amekuja akachukua kipochi hivi, na mwingine amekukaba koo akachukua kipochi akaenda nayo. Anaangalia, anachukua wallet, anachukua kitambulisho, anakutupia hapo, vitu vingine vimeenda. Wewe nenda ukatafute kazi kwa mtu. Ya kwako imeisha. Hata kama ulikuwa na kazi usiguze pesa sababu zimeenda. Yaani utapigwa na umasikini. Pesa zako zitaenda hivi ukiona tu. Unaiona vituko vinafanyika. Kama ni umeoa, mke wako anakuwa mgonjwa, hiyo pesa unaitumia na wewe unaona kweli. Huwa naitanga genuine demonic problems. Genuine demonic, they are very genuine. You cannot bypass them. You cannot do away with them. You have to pay attention. Yani umeoa na ni mgonjwa. Ah, bwanangu. Ni hii ndio inaenda. Itaendaje? Na wewe ni kipofu, haujui kwamba huyu mtu si mgonjwa. Wewe unajua ni magonjwa. Unamwambia ndugu yangu, huwezi kufa nikiona. Cho, cho. Ili pesa hii iende vizuri, ngoja. Unasubiri gari, unaona saa huyu anakaa ni kama anazidiwa. Unamuuliza, jamani, si tulilala tu vizuri, nini ni mbaya? Unamlaza mahali, unajua kuact.
Kuigiza.
Unamlaza mahali, unapiga simu. Uber, Uber, Uber. Hapa, niko hapa. Uko wapi? Niko, nipe direction. Hapa we nawe. Yaani umekorogwa akili. Ni lazima hiyo pesa iende vizuri. Haiwezi kwenda na matatu. Ni lazima iende na Uber. Ndio ichukuliwe ya maana, pesa ya maana. Unalipa mpaka zingine unalipa na 200 juu, hauna habari. Gari inaenda. Unafika mahali anakuambia hii gari ni kama iko na shida kwa gearbox. Haumuulizi nipatie gari nyingine, unasimamisha nyingine. Unalipa mara ngapi? Zaenda, si nilikwambia wallet imeenda. Zaenda. Ukifika hospitalini wanampima, alafu anakuambia ako na blood infection. Hiyo kitu nilisikia ngai. Mtu akiniambia pole, nimekuja tena kwako tu. Yaani mtoto wangu alikula pesa zangu na blood infection. Anakuwa na high temperature. Yule yule wa kuvaa miwani. Sasa hiyo nimepata mia ngapi?
Ama mia ngapi? Ni lazima nigawe na yeye akule 300, mimi nibaki na 200. Na naambiwa ni blood infection. Kile kitu wanaenda kumpatia sijui ni dawa ya joto, ndio wananichanganyia changanyia. Nasema hiyo ananipa, si nimeacha kwa dirisha kwa nyumba, dirisha yenyewe ni ya nyumba ya store. Hivyo hivyo nikienda nampa, ikifika asubuhi daddy, nasema pesa zangu zishaenda, unani naota sielewi, naona sijui, na wewe pia umeziota na uelewi, zinatolewa leo, utaota vizuri. Niliwaambia siku moja, nikamwambia mke wangu, huyu mgonjwa, huyu mtoto wangu mgonjwa, sipeleke hospitalini. Na saa hiyo niko na mia ngapi? Tatu, sijui 500, 300. Yaani nikipata pesa huyu anaanza kufitika. Okay, nikipata pesa hapana. Nikamwambia mimi simpeleki. Akaniambia mtoto atakufa. Nikamuuliza mbona hajakufa miaka hii yote? Wacha tusubiri tu tuone kama ataelekea kukata roho tumkimbize. Na unajua wa mama, Bwana Yesu asifiwe. Yaani sasa mke wangu ameniona kama pepo saa hiyo. Ni hivyo mnakuanga hivyo. Ananiambia wewe hauna huruma, sijui nini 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 nini. Namwambia huyu mtu hakufi, ni pesa zangu ndio shetani anataka. Ananiambia mtoto wangu anakufa. Sasa amekaa na yeye. Mimi nimekaa hapo, sitoi pesa na hatuendi hospitalini. Nikaona sasa ameacha kufitika, ametulia. Namgusa hivi. Tuko nje plot, unajua plot? Sio estate, plot. Mlango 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 zimeangaliana. Bwana Yesu asifiwe. Mlango moja kule, mlango moja huku ya kutokea na ya emergency. Sasa tuko ya hiyo ya kutokea. In case anakata roho akufia hospitali. Lakini sitoi pesa sababu sikuwa naelewa hizi ndoto zinamaanisha nini. Nikakaa hapo nikamuuliza, ako baridi amekufa? Pasara akaniuliza, wewe umekataa. Hiyo nilijua huyo mtoto hajakufa. Najua Pastor Sarah yuko. Ni nini? Hayuko, hata mkimuita hayuko. Ana watch. Hiyo watamalizana na watu wa YouTube, si mimi. Yaani nasema mimi sitoi. Nikaona anainuka na huyo mtoto wanaingia ndani, nikamwambia ngoja nione kama amekufa. Akaniambia hajakufa. Unajua mama amekasirika. Hajafanya nini? Hajakufa. Tukaingia kwa nyumba, tukalala. Asubuhi, daddy, nikasema naenda kununua mandazi ya Kongowea. Hautakula pesa sana. Asubuhi nilienda nikaepaepa hayo matope nikienda kununua mandazi. Ndazi moja inatoshana hivi na ni shilingi 5, mahali ngano imetoka haujui. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka baadaye nikaja nikajua nikiota ndoto fulani kuhusu nyoka kwa nyumba yangu, mtoto wangu huyu anaanza. Hata nione nyoka kwa ukuta kwa ndoto tu kwa nyumba yangu ama kwa curtain, huyu mtoto ameanza, ama yule mwingine ameanza majipu majipu kuanzia hapa kurudi huko. Nasema jameni, nyoka na majipu zinapatana wapi? Kumbe hauelewi lugha ya kiroho. Nikaanza kujifunza kufunga na kuomba, sababu utaenda kwa nani akuombee? Naamuka nakemea katika jina la Yesu Kristo, anagonjeka hivyo hivyo. Ushawahi kuona mtu anajua Yesu na hana nguvu? Bwana Yesu asifiwe. Unasema Pastor Ezekiel alisema ukiota ndoto amuka uketi, wala usiombe ukiwa unasinzia, unaomba ukiwa serious. Katika jina la Yesu Kristo, fire fire. Ukiamuka asubuhi wewe ndio umechomeka, sababu hauna nguvu ya kutoa ile roho. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta ile ndoto uliyoota inatimia tu. Umeshinda usiku ukikemea because you lack power. Pastor Ezekiel, nifanye nini? Nitakuelezea. Amen. Sasa wengine mko hapa mumeketi hivi mnaniangalia. Bwana pia ako kwingine, ulitolewa kwako. Ulikuwa ukilala unaona mtu mwingine amelala katikati yenu. Unaamka unasema ni nani?
Hakuna mtu. Ukilala unaona unakaa na mtu kimwili. Ukiamuka umesinywa na bwanako, humtaki mke wako, hata akikusalimia Bwana Yesu asifiwe, unaona ni kama amekwambia wewe mjinga, umeamkaje? Kuna mtu ananielewa? Imefika wakati ambapo sasa hiyo roho imekutoa, sababu ni roho ya talaka imekutoa kwa ndoa yako. Hata ukisikia ninahubiri ndio unasema, ah, pastor, umesema ndoto gani? Oh my God. Na sasa unajua ni weekend, mtu ameketi kwa nyumba na mpango wake wa kando, wananisikia na wananitazama, na ninamwambia ulikuja hapa kwa hii nyumba kwa sababu ya zile ndoto. Mwenzako ni yule ulimwacha hapa, umeletwa na hizo ndoto za spiritual husband, spiritual wife. Na hizo spiritual husband zimeletea wanaume prostate cancer. Anakaa kimwili na mapepo, nguvu za kiume hana, amefura mwili wake, kibofu cha mkojo imefura. Hizi spiritual husbands, nimesema spiritual wives, imeletea wanaume nini? Prostate cancer. Leta ile board uweke pale. Spiritual husband imeletea wamama cancer of the uterus, ovarian cyst, uvimbe ambao hujui ilitoka wapi. Hautaki kukaa hata na mwenzako kimwili, maumivu. Leo ninawafundisha tu, lakini naongea ukweli. Yaani ushateswa, lakini yule wa ndoto akija hauna tatizo. Na ukitembea nje ya ndoa hauna tatizo. Kwa ndoa yako wanaita Kiluya tawe. Sasa imefikia mahali you've walked out of your marriage, ndoa yako imevunjwa na ulimwengu wa kiroho. Maandiko inasema ilikuwa ndoto tu, ilikuwa ndoto, lakini sio ndoto, ndio maisha unaoishi. Inakuwa jioni hauko kwako. Uliota ndoto, wewe unazaa. Unaota ndoto, umejifungua. Unaota ndoto, umejifungua. Ulizaa mtoto mmoja, haujazaa tena. Ni maroho unazaa. Siku yako ya kushika mimba inatoka kupitia kwa zile ndoto. Wewe waota ndoto usiku, ukiamuka mwili wako unanona unproportionately. Hiyo ni kizungu. Kama sio kizungu, si wewe uliyesoma uweke hapo. Unproportional. Kwani nani alikuja na kizungu? Wewe chukua hiyo proportion, weka hiyo opposite. Bwana Yesu asifiwe. Unanona mpaka unajiuliza, jameni, huu ni mwili wangu? Unajaribu slim possible, unakuwa big possible. Kwa sababu gani? Zile vyakula unavyokula kiroho viko na nguvu kuliko mboga. Sikufichi, sikudanganyi. Vyakula unavyokula kiroho viko na nguvu vya kuleta magonjwa kwa mwili wako kuliko vyakula zile ambazo umepangiwa na daktari. Ask your doctor, he will tell you Ezekiel is telling you the truth. Hata yeye anaziota hizo ndoto, huyo daktari wako. Maana shetani hana huruma na msomi. Na uliota tu sasa, uliota tu. Maandiko yanasema na mfalme akaota ndoto, kata mti, tawanya tawanya matawi, iache hapo. Akaambiwa mfalme, utakuwa na wazimu. Akapuuza. Baada ya muda, pa, 12 months later, pa, akashikwa na wazimu mpaka akamaliza miaka ngapi? 7. Aliambiwa, aliota ndoto, akaambiwa ndoto yako inamaanisha hivi. Anaambiwa tafadhali badilika, geuka, hii si ndoto, ni kweli. Ulimwengu wa kiroho. Hayo ndiyo maisha mnaoishi. Hamuko kazini, Ukishaota ndoto unaamuka unaenda kutumia pesa hata bila kupima. Umeota, haukumbuki ndoto, lakini pesa umeenda kutumia. Uliota ndoto. Umeota ndoto shamba lenu limeungua yote hivi mpaka huku. Saa hii mko na kesi kama yote, shamba inachukuliwa na wengine, wametumwa na wale ule ulimwengu wa kiroho. Nimemaliza yangu.